Onyesha kilomita 5, kilomita 10, 10 kilometers.
Kama Aziz Ki ukisogea.
Asante sana. Na medali hapo sema ni Zanzibar Dog, maana kumbukumbu naye mtu.
Tukitizama hali ya kesi zenyewe, kama tutaangalia kwenye skrini zetu, Zanzibar, Unguja na Pemba nimezungumzia, mahakama imepokea kesi 1035, kati ya hizo 697 zimeweza kumalizwa na 338 bado zinaendelea. Hiyo ni asilimia 67.54 kwa upande wa Unguja pekee. Unaona mahakama inajitahidi jinsi gani ya kuzisimamia hizi kesi na kuzimaliza, lakini sio kitu cha urahisi kama ilivyo. Na kwa upande wa Pemba tuna kesi 255 ambazo kati ya hizo 175 zimemaliza na 55 bado zinaendelea, kufanya kuwa ni asilimia 75 ya kesi kuwa zimemalizwa kwa upande wa Pemba hadi mwaka jana Disemba. Hizi ni statistics za mpaka Disemba mwaka jana. So kutokana na uzito huo, mahakama imeona itengeneze, iweke malengo ya kusaidia na kuelimisha wananchi. Moja kati ya hilo kama tulivyosema ni kusaidia na kuwalinda wale ambao wameathirika na hivi vitendo vya udhalilishaji. Ingine pia ni kuondolea ule unyonge hawa ambao wamefikiwa na haya majanga na kuweza kuonesha kwa mahakama ni pati ya sehemu ya watu kwenda kukimbilia, wasiogope, kwa sababu tunaposikia mahakama watu wengi tunachukulia ni sehemu moja ambayo hutaki hata kuitwa, hata kutoa ushahidi unaogopa kwenda. Kwa hiyo hii event au hichi tunachokifanya ni kuonesha kwa mahakama ni sehemu ambayo mtu yoyote anaweza kwenda na ili tukashirikiana kuondoa hili tatizo. Na jingine, lengo kuu la kufanya event ni kwa kukusanya michango ambayo itatusaidia kujenga nyumba ya hifadhi, na hii tutashirikiana na Maisha Bora Foundation ambayo iko chini ya Mama Mariam Mwinyi, na yeye ndio ilikuwa hili ni idea yake ambayo anataka kuwapatia wale waathirika sehemu ya temporary shelter, yani kwenda kuwaweka na kuwa counsel kwa kipindi maalum, baadaye kuwarudisha tena waweze kuendelea na maisha yao baada ya kupata msaada huu.
So kwa hiyo sisi pale tuna mpango maalum tunaita corporate social responsibility, ambayo ni jinsi gani ya taasisi zetu hizi zinaweza kusaidia masuala ya kijamii, na hili ni swala la kijamii ambalo linamgusa kila mtu. Unapotajiwa data ya 632 cases ni nyingi mno. Kesi hizo 632 ukizipeleka kwenye masuala ya ajira, maanake ushawaumiza hawa, kwa sababu akili zao zinakuwa haziko tena kwenye furaha. Kwa hiyo sisi tunalipongeza sana swala hili, lakini pia mimi nipongeze mahakama, lakini pia nipongeze Zanzibar Maisha Bora, na sisi kama ZIPA tuko tayari kutoa support ya kila hali kuhakikisha hili swala linatokomezwa.
Sisi Zanzibar School of Health wenyewe pale tuna deski la kupigania mambo haya, tunapambana siku nyingi, miaka 12 sasa, na tunashukuru kwamba tunapata hao watu na hizi kesi zinakuja pale, na lilipokuja hili wazo tunashukuru kwamba tutaweza kushirikiana na watu wa mahakama kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa tatizo hili, Zanzibar yetu iwe nzuri yenye kupendeza kama ilivyokuwa miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba tujitokeze kwa wingi katika swala hili, kwa sababu kutatolewa elimu za mambo ya udhalilishaji.
Kikubwa mimi nachotaka kuwaambia watu wasikose hiyo siku, kwa sababu kuna mambo mengi yatakuwepo, vitu vingi vitakuwepo, na kwa pamoja tuungane katika kupinga huu ukatili, naweza kusema. Kwa hiyo vitu vingi vya kuzungumza, lakini naomba tu kwa sasa hivi nizungumze kwa uchache, ila.
Kwa kweli jambo hili halipaswi kuwa lichukuliwe jepesi jepesi. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri, jambo hili kwa upande wa wenzetu wa mahakama, Mheshimiwa Jaji Mkuu, kweli kila zama na mambo yake. Manake alhamdulillah tumepata jaji mkuu Kijana mdogo anafanya mambo makubwa, anafikiria na upeo mkubwa sana. Kwa hiyo nikiwa mimi kama kamisa kwa serikali, sina sababu yoyote ya jambo hili tusilipe nguvu zote katika kila engo ambayo itahitaji msaada wetu. Nikuahidi sana Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Jaji Mkuu, ndani ya mkoa huu siku hiyo tutaisimamisha dunia japo kidogo, kuhakikisha kwamba jambo hili linaanza vizuri na linamaliza vizuri. Nitumie nafasi hii, waandishi wa habari wapo, wananchi wa mkoa wetu wa Mjini Magharibi, wa vitongoji vya jirani, wote jambo hili tushiriki kuwaunga mkono wenzetu hii LAW-DAY Marathon. Nataka niwahakikishie ulinzi na usalama kama desturi na kawaida yetu utakuwa mzuri, utakuwa wa kutosha. Mheshimiwa Jaji.
Kwa hivyo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, sisi kama wizara tuko tayari kushirikiana nanyi kwenye yote, na tutaomba kwamba kila mwaka tuwe na marathon za namna kama hii kupitia Mahakama Kuu. Sisi tutaendelea kuwashauri, lakini pengine tukiona pahala kuna some sort of resources and anything, tutajitahidi kushirikiana nao. Namalizia kwa kusema kwamba naipongeza sana idea ya kumwalika Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi kwenye shughuli hii, kwa sababu Mama Mariam Mwinyi ni mwanamke, manake mwisho wa siku ana inspire wanawake. Na theme nilikuwa na kunong'oneza Mheshimiwa Jaji Mkuu, vipi ukasema kwenye gender based violence mmegusa, lakini haki mtandao na vitu vingine mmegusa. Kwa hiyo na yule mwanamke mwenzetu manake anaposimama akatusemea, na sisi tunapata nguvu, tunapata manake kujifeel kwamba kumbe sisi bado ni sehemu. Kamati imetambulishwa Mheshimiwa, mwanamke mmoja kwa mujibu wa utambulisho. Ningependa na ningeomba ushauri basi mwaka unaokuja tuongeze idadi ya wanawake. We can, Mheshimiwa, tunaweza sana wanawake kufanya wonders, na wewe unaona, na ushuhuda mkubwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya wonders na ni mwanamke. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa kumalizia nikushukuru sana na niendelee kukushukuru na niwashukuru wote. Na
Kwa hiyo kwa upande wa mahakama, ambayo mara nyingi tunaijua kwenye hili ushiriki wa mahakama ni kusikiliza mashauri yake, lakini sasa hivi haya mashauri sisi kwenye mahakama sio kwamba tunayapendelea, lakini tutaonesha wapi kwamba tunapinga jambo hili. Tumeona hapa ni mahali pazuri, tuandae jambo hili, tuungane sasa na jamii ili tulipinge kwa pamoja, tupaze sauti zetu.
Kawaida tuna siku ya sheria kila mwaka mwezi wa Februari, na katika siku ya sheria tunakuwa tuna matembezi ya siku ya sheria. Awali kipindi cha nyuma tulikuwa tukiyafanya kawaida tu, basi tunaandamana kutoka hatua moja hadi hatua nyingine, tunamaliza basi. Safari hii tumesema tuje kivingine. Nilichagua kamati ya kuandaa sherehe za siku ya sheria, na nawashukuru sana, wakaja na hili wazo la marathon. Wakaniambia, mheshimiwa, kwa nini tumezoea kila siku kufanya matembezi ya kawaida ya siku ya sheria ambayo yanakuwa kweli hatuchangamki? Tunahitaji kitu ambacho kiko tutachangamka. Nikawakubalia na wakaja na mada hii ya Fight Against GBV. Nikawakubalia na nawashukuru sana kwa kuja na mada hii na jambo hili na mada hii waliokuja nayo. Nimetokea mahakamani, lakini kuna kamati ambayo niliiteua, wakaja na hichi kitu na mimi nikakiunga mkono na nikaona sio kitu kibaya. Kwa hiyo katika siku yetu ya sheria safari hii, kama ilivyoelezwa awali, tutakuwa na marathon au wenyewe wanasema fun run ya kilomita 10, na vile vile tutakuwa na matembezi. Kwa wale ambao wanaweza kutembea marathon basi watakimbia marathon, na wengine tutakwenda katika matembezi ya kawaida akina sisi na Faruk Karim bila shaka ya kilomita 5.
Mimi mtu wa 10.
Na tukasema lazima tuwe na cause. Cause ni GBV, udhalilishaji, kupinga udhalilishaji. Kwa hiyo niseme udhalilishaji ni kama ilivyoelezwa na ilivyoonyeshwa takwimu pale, ni swala kubwa sana kwa Zanzibar, Na watu wengi wamekuwa wakielekeza uso wao, yani maono yao kwamba mahakamani, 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 lakini wanasahau kwamba hili jambo lipo katika jamii. Hatuwezi kutatua suala la udhalilishaji kwa kuitegemea mahakama peke yake. Lazima jamii ishiriki katika hili. Kwa hiyo tumeona tuwashirikishe wote na tuje na kozi hii, na jamii ilifahamu hili swala uzito wake, na tushiriki pamoja. Waje wananchi mahakamani kuja kutoa ushahidi, na ushahidi ambao wajitahidi, ushahidi ambao usio shaka, ili sisi mahakama tuweze kutoa hukumu zetu kwa vizuri. Hiyo ni hatua moja. Lakini hatua pili ni kuwapatia elimu jamii jinsi ya tatizo la udhalilishaji. Na wasitufikiri labda si kwa sababu mara nyingi mzigo unatupiwa mahakamani. Wasitufikiri kwamba sisi labda mahakimu kama watu ambao hatuna familia, udhalilishaji hautugusi au mambo kama hayo. Sisi vile vile unatugusa, lakini kikubwa sisi tunachofuata ni ushahidi. Kwa hiyo wajitahidi waje mahakamani na ushahidi ulio mzuri, na wasikatae kuja mahakamani kuja kutoa ushahidi. Tukumbuke tu kwamba hakuna hatia bila ya ushahidi.